Mambo, leo nitawaeleza njia kuu za kujifunza lugha ya Kiswahili. How can one learn Swahili? So I will explain to you today. First, unaweza kujifunza Kiswahili kwa kumtafuta mzawa au mwanafunzi au mwalimu wa Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuwa mwanafunzi wa Kiswahili kupitia language learning websites, tovuti za lugha ambazo zipo kila mahali, ziko aina nyingi, kwa hiyo inategemea kila, kwa mfano mimi natumia iTalki, lakini zipo nyingi. Kwa hiyo unaweza kwenda ukajisajili, alafu ukawatafuta wazawa au walimu wanaofundisha hiyo lugha. Sasa lugha ya Kiswahili tupo wengi, na kuna Kiswahili kutoka Kenya na kuna Kiswahili kutoka Tanzania. Yote ni Kiswahili mradi tunaelewana, lakini mazungumzo yanaweza kutofautiana, lafudhi zinaweza kutofautiana, lakini mtu anaelewa. Kwa hiyo unaweza kujifunza Kiswahili kwa kupitia mitandao, tovuti au mitandao. Unaweza kwenda Twitter ukatafuta accounts ambazo wanaandika kwa Kiswahili, mitandao ya kijamii. Instagram kuna accounts zipo. Kwa mfano mimi nina account yangu inaitwa Swahili Steps. Hivi karibuni nitaanza kuitangaza zaidi. Nadhani umeshaona hapo kampuni ya Swahili Steps na kuna logo hapo juu kama unavyoona. Kwa hiyo ndio unaweza kujifunza kwa kutumia mitandao ya jamii, unaweza kujifunza lugha ya Kiswahili kwa kutumia tovuti za lugha, unaweza kujifunza lugha ya Kiswahili kwa kupitia YouTube. Kuna channel nyingi kama ya kwangu ambayo nafundisha na kuelimisha kuhusu Kiswahili na jinsi unaweza kujifunza. Na pia njia nyingine unaweza kujifunza Kiswahili kwa tovuti inaitwa Swahili Prime. Nitaweka pia description hapo chini ambayo anatumia video na pia Swahili Prime inajitahidi sana, ina tovuti inajitahidi sana kutangaza Kiswahili kwa watu wazungumzaji wa aina nyingi, kwa mfano Wafaransa, wa China, wanaoongea Kiarabu, wanaotaka kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye www.swahiliprime.com, nitaweka pia link yao hapo chini ukajifunza Kiswahili. Na njia nyingine pia ni wewe mwenyewe kuweka bidii angalau nusu saa kwa siku uwe unasikiliza Kiswahili kupitia podcasti za Kiswahili, kupitia BBC Swahili, Deutsche Welle Swahili, Voice of America Swahili. Kuna njia nyingi sana za kusikiliza tu ukaelewa hata matamshi unavyosikiliza. Kusoma makala mbalimbali. Kuna tovuti nyingi za vyuo ambazo zina lugha, zina kuonyesha jinsi gani unaweza kujifunza lugha ya Kiswahili. Unaweza kwenda kusoma vyuoni. Siku hizi hata vyuo hapa Marekani wanafundisha Kiswahili. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kujifunza Kiswahili, lakini njia kuu ni kwenda kwenye nchi wanaozungumza Kiswahili. Kwa mfano Tanzania. Unasema unafunga safari unaenda kutalii. Kwa Kiingereza wanasema language tourism. Hiyo ndio njia kuu ambayo unaweza kujifunza lugha kwa muda mfupi na ukaelewa. Umeona? Na pia kama Zanzibar kuna shule ya watu wa Kiswahili, au hata unaweza kwenda ukachukua kozi kwa muda mchache, unajifunza, unaongea na wazawa, unaongea na watu baki, yani mradi tu unaongea Kiswahili, kila kitu ni kwa Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kujifunza kwa muda mfupi. Lakini ukisema kwamba ujifunze kwenye njia za mtandao pia utajifunza, lakini inategemea na wewe mwenyewe, bidii yako, umefikia wapi. Kwa hiyo itakuchukua muda, lakini ukiwa kwenye nchi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo endapo ukitaka kwenda Tanzania na unataka kujua zaidi, unaweza kuni email info@swahilisteps.com, unanitumia email, alafu naweza kukusaidia kukueleza zaidi. Kwa hiyo hizo ndo njia ambazo unaweza kujifunza Kiswahili kupitia tovuti, kupitia mitandao ya jamii, kupitia YouTube kama hivi. Mimi napenda sana YouTube. YouTube ni mwalimu mzuri sana. Sawa, asante na karibu tena kwenye kipindi kingine wakati mwingine. Nikutakia wakati mwema. Kwa heri.